Bila shaka Hassan Mugambi, amani ndio kila kitu, na nafikiri hapa kuna amani, utulivu na msukumo wa maendeleo kaunti ya Trans-Nzoia, ambapo gavana wa kwanza Patrick Khaemba amekuja na hoja tofauti ya kufurahisha kwamba akitaka gavana aliyeapishwa hapo jana kuhakikisha George Natembeya kuhakikisha kwamba miradi ambayo Khaemba aliifanya asiiache na kufanya yake, lakini aiendeleze ili ile pesa ya mkazi wa kaunti ya Trans-Nzoia isiwe kwamba imeenda patupu. Nini kilimsukuma hadi yeye kusema hiki, Collins Shitiabai?
Rashid pale studioni, ukiangalia nyuma yangu ni mojawapo ya miradi ambayo Gavana Khaemba alitekeleza, ujenzi wa kituo cha kisasa cha kuegesha magari, na pia ukiangalia upande ule wa pili ni soko ya kisasa ambayo imejengwa na japo bado haijakamilika. Ni baadhi ya miradi ambayo gavana aliyeondoka Patrick Khaemba anaweza kujivunia nazo, na sasa amejitokeza na anamtaka gavana ambaye aliapishwa hapo jana kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika, ndiposa wakazi wa eneo hili waweze kunufaika na miradi hii na pesa za mlipa ushuru zisiweze kupotea kupitia kutokamilika kwa baadhi ya miradi ambazo zimetekelezwa katika awamu ya kwanza na awamu ya pili ya uongozi wa ugatuzi. Na mapema tulikuwa tumezungumza naye Gavana Patrick Khaemba ambaye aliweza kustaafu hapo jana baada ya kuhudumu mihula miwili kama gavana wa kaunti ya Trans-Nzoia, na alikuwa na haya ya kusema.
Vision kwa wananchi haiko kwa huo mpango. Kitu cha ambacho serikali ambayo inakuja itafaa kufanya ni kuhakikisha mifereji imeingia kwa vijiji, kwa wananchi, to distribute the water. Maji pia tulikuwa tumepangia Sosio Teldet Saboti Kiminini water project inakuja na gravity pia. Tulifanya consultant wetu kidogo mdogo mdogo akafanya, tukaenda treasury, wakatumana maafisa wangu na maafisa wa huko Nairobi, wakaenda Ufaransa, lakini mpango ni kama uliregea tena. Hiyo mpango ukikamilika, tutakuwa na maji kutoka kwa constituency mbili ya Saboti na Kiminini, na tukifanya hivyo maji sisi tulitoa 19% tukaenda 42%. Tukifanya hii mipango miwili vile nimesema, we'll take it to 60% in a very very short time. Hiyo ndio mimi nataka kuhimiza wale wanaokuja. Tumeweka msingi, but development is a continuous process. You build on what you have, you keep refining, you keep rehabilitating, you keep expanding. That is what development is all about.
Ni Gavana Patrick Khaemba aliyestaafu hapo jana kutoka katika hatamu ya uongozi ya kaunti ya Trans-Nzoia akimpokeza kijiti Gavana George Natembeya kuendeleza yale ambayo alikuwa ametekeleza. Amekuwa tu akitaja ile miradi ambayo alikuwa ameanzisha katika awamu yake mbili, na angelipenda serikali ambayo imeingia katika mamlaka hapo jana kuhakikisha kwamba inakamilisha miradi hiyo. Gavana Khaemba anasema kwamba kuna mradi wa kujenga hospitali ya rufaa ya Kitale ambayo imekamilika japo ni kuweka vifaa ndani. Anaitaka serikali ya kaunti kushirikiana na serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba hospitali hiyo inapata vifaa. Na pia kuna ujenzi wa kituo cha magari hii ambacho hakijakamilika kabisa, na ujenzi wa soko ambayo iko na uwezo wa kuwapa nafasi wafanyabiashara 5,000 katika eneo hili. Na pia kuna mpango ambayo serikali ya kaunti ikishirikiana na serikali ya kitaifa ilikuwa imeanzisha ujenzi wa soko katika shamba ya reli japo ilisitishwa, na anamtaka gavana ambaye ameingia katika hatamu ya uongozi kuhakikisha kwamba anazungumza na mamlaka ya reli na pia na mamlaka ya magereza ili waweze kujenga soko hilo na kupanua mji wa Kitale. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid na Hassan.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai.